Ile hofu inakuja baada ya kutokujua unaenda kupigana na mpinzani wa aina gani katika bauti yako.
Ni hofu inakuja endapo kama umjui mpinzani wako, lakini kama mpinzani wako unamjua vizuri na umemfuatilia kwamba anachezaje, madhaifu yake, basi mimi sidhani kama utakuwa na hofu, kwa sababu kwamba unaingia katika ringi unajua kabisa kwamba mpiganaji wangu madhaifu yake yako wapi na anapigana vipi, kwa hiyo na mimi niingieje ili mradi niweze kuchukua ushindi.
Naam, huyu ni mtaalamu Mbungo naye akielezea kwa ufundi zaidi, na tusongee sana tumwite bondia wetu naye aje kuzungumza mawili matatu kabla ya kuelekea katika gemu yake.
Ndio.
Karibu bwana Isiaka. Habari Isiaka? Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Naona leo umeenda kama Vietnam.
Ya, lazima tuje hivyo tuogope mpinzani wangu.
Na kasumba ya Vietnam kwamba uwaga yeye akimbiage vita. Tumeshuhudia movie kadhaa za Wamarekani na Wavietnam. Wamarekani waga ndo wanaikimbia nchi, Wavietnam wanabaki kuitawala.
Ya kabisa, na huwezi kukimbia mtu kwa sababu sisi tumetumwa kazi. Na uwezo unakimbia nchi kwa lipi kwa sababu sisi wanajeshi wenyewe ambao tunalinda amani, tunalinda nchi yenyewe.
E bwana Isiaka, kabla ya kwenda kupambana pambano lako, wewe kama wewe maandalizi yako yapoje kabla ya kwenda kumkabili mpinzani wako?
Bwana, nimejiandaa vya kutosha. Nimejiandaa vya kutosha kwa sababu mpinzani kwa naye mpinzani mgumu. Kwa kama ni mgumu nimemfuatilia vya kutosha, kwa nimeamini, naamini kwa maandalizi niliyopewa na kocha wangu Bwana Omari Zungu. Yani sisemi sana.
Ushawahi kupambana naye kabla?
Hapana, sijapambana naye ila nimemfuatilia kwa ukaribu, kuona kwa uchezaji wake. Kwa hiyo na mimi madhaifu yake nimeyafanyia mimi kazi, ila ni bondia mzuri.
Silele mama.
Sile mama.
Na wadau wako wa mtaani kwako nao wamejitokeza kuja kukusapoti siku hii ya leo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wamekuja kunipa support ya kutosha, wamekuja kama wote. Yaani wamekuja na wana deni na mimi na nimewaahidi kwamba na deni kubwa kwa wao. Au vipi bwana? Na pia Kinyamwezi kama Kinyamwezi hamna bondia zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi Kinyamwezi nimebeba na ibeba mimi mabegani mwangu. Kwa wamenituma kazi ndio kufanya kazi, ndio kuwafanyia kazi.
Ungeweza kutoa salamu kwa watu wako watatu kabla ya kwenda kupambana bauti yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pili kwanza familia yangu. Familia yangu imenipa support kubwa sana katika fight hii, hii. Familia yangu ilikopo yani bega kwa bega na mimi. Kuna pamoja na mashabiki zangu walikuwa kila ikifika muda wa mazoezi walikuwa wananikumbusha bwana, si muda wa mazoezi. Umeona bwana. Na pili bila kusahau na bila kuongea heshima Sanga Media ambaye yuko karibu na mimi sana, anisapoti vya kutosha. Yani.